Nimekuwa msemaji sana juu ya jambo hili na nafikiri sitaacha, kwa sababu naamini kitu kimoja: katiba nzuri ina faida kubwa sana kwa rais kuliko ilivyo na faida kwa wananchi. Hii katiba yetu ya sasa inamfanya mtu aitwaye rais asiwe mwanadamu, lakini pia asimfikie Mungu, anabaki katikati. Kwa hiyo huo ni mzigo mzito. Sisi tumeumbwa kuwa wanadamu, tuna madhaifu yetu katika kufanya maamuzi, tuna madhaifu yetu katika kushughulikia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kutwishwa mzigo wa kufanya hayo maamuzi kila siku ni adhabu kubwa sana, ni kifungo. Tunawatesa sana watu tunaowachagua kuingia katika ofisi hiyo. Kwa hiyo ninaunga mkono kabisa jitihada zote za kutupatia katiba mpya ambayo itagawa madaraka kwa taasisi badala ya kugawa madaraka kwa mtu. Sasa mama ameleta ombi kwamba tumwache kwanza aweke sawa nchi ndipo hili liweze kuzungumzwa. Mimi nimemshauri na nitaendelea kumshauri kwamba ili kuiweka nchi vizuri anahitaji katiba. Hahitaji katiba kuiweka kabatini ili anyoshe nchi, alafu akisha nyosha nchi ndipo arudi kwenye katiba. Hapana, hiyo haitakuwa sawa. Anahitaji katiba imsaidie kunyosha nchi. Na nafikiri mama ana fursa nzuri ya kuweka historia tangu tupate uhuru kwa kuipatia nchi yetu katiba nzuri. Kwa hiyo anahitaji tu kurekebisha hilo kwamba asiweke swala la katiba mpya kabatini, aliweke mezani limsaidie kunyosha nchi.